Asante kwa kuendelea kwa nasi. Huu ni Mshike Mshike. Jina langu ni Kennedy Moses. Una nafasi pia kuendelea kuungana nasi kwenye kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na X zamani Twitter. Unaweza kuungana nasi huko katika jina la Azam TV TZ. Lakini usisahau pia kuungana nasi kwenye ukurasa wetu wa michezo wa kule Instagram Azam TV Sports. Huko unaweza kutuandikia maoni yako na tutakuja kuyasoma hapa moja kwa moja kupitia Mshike Mshike. Tuanze kuangazia makubwa tulionayo hii leo. Klabu ya Yanga kesho Jumatano inataraji kuzindua rasmi wiki ya Mwananchi kwenye viwanja vya Zakhem kule Mbagala, Dar es Salaam. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ali Kamwe amewaomba mashabiki kujitokeza kwa wingi kushuhudia tukio hilo litakalokuwa mbashara Azam Sports 1 HD.
Kesho ndo tunaanza uzinduzi wa hamasa. Kuna kitu mlikiona Mbeya mkachanganya hivi. Ule haukuwa uzinduzi, ule ulikuwa ni shughuli ya matawi. Yaani haya ni matawi tu ya Yanga yaliamua tu kuungana kusherehekea makombe. Ila uzinduzi sasa wa kuielekea wiki ya wananchi, kilele chake, uzinduzi utafanyika kesho viwanja vya Zakhem. Na hapa nizungumze na wanachama na mashabiki wa Yanga. Kesho tunataka Dar es Salaam ibadilike iwe kijani na njano. Dar es Salaam ibadilike, yani kuwe na maandamano kutoka huku, kutoka huku, kutoka huku, kutoka huku. Wanayanga watiririke kwa wingi kuja viwanja vya Zakhem. Una baskeli, una bodaboda, una bajaji, una gari na wewe ni mwana Yanga, kesho tunakuhitaji viwanja vya Zakhem kuanzia saa 5. Mpaka sasa hivi ripoti nilokuwa nayo ya matawi ya Yanga ambayo yamepania uzinduzi, na of course unajua uzinduzi wa wiki ya wananchi haujafanyika Dar es Salaam kwa muda mrefu, ndio unafanyika safari hii Dar es Salaam kwenye viwanja vya Zakhem. Taarifa niliyokuwa nayo matawi ya Yanga yalivyopania kwenda pale Dar es Salaam kesho inakuwa kijani na njano.
Katika hatua nyingine, Ali Kamwe ameorodhesha mchakato wa viingilio vya kilele ya wiki ya Mwananchi ulivyo, huku akishangazwa na kitendo cha tiketi za VIPB kumalizika kabla ya uzinduzi.
Kuhusu viingilio tukakubaliana pale bana, tukienda labda mtu akitaka na package ya jezi na akae VVIP, kwa sababu kuna watu of course wanatamani VVIP experience. Tukasema watu hawa tuwatengee jezi tatu za msimu, tuwape hizi form 6 kama nilovaa mimi, ziko tofauti tofauti design zake, lakini pia wapate car gate pass, lakini pia watu hawa tuhakikishe wanakula na wanaenjoy kwenye eneo la VVIP. Ndio maana tukasema ni VVIP experience. Na eneo la VVIP ni eneo ambalo kimsingi linaweza pia kuwa eneo la connection, kwa sababu wanaingia watu tofauti tofauti pale, watu ambao wana maamuzi kwenye mataasisi tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa watu wengine ni eneo la connection. Kwa hiyo package hii tukaifanya kuwa shilingi 600,000. Tukakubaliana. Tukashuka pale kuna package ya Royal ambayo kawaida wanakaa VIPA. Tukasema hapa tufanye shilingi 300,000. Lakini wanapata jezi zao kama kawaida tatu, wanakuja kufuatwa, wanakuwa na escort, wanakuwa vizuri kila kitu. Tufanye package hii kwa shilingi 300,000, tukakubaliana. Alafu tukapanga viingilio sasa. Bana, VIPA iwe shilingi 50,000, tukapanga VIPB iwe shilingi 30,000, tukapanga VIPC iwe shilingi 15,000, tukapanga jukwaa la machungwa liwe 10,000 na mzunguko tukapanga shilingi 5,000. Ndugu zangu, ni isivyo ajabu, isivyo, yani katika hali ambayo hatujazoea. Tiketi za VIPA leo tunazindua hapa presi. Tiketi za VIPA zimeshakwisha. Tiketi za VIPA leo ndo tunazindua hapa. Tuliweka tu kwenye mfumo pap, tukanyamaza, tukasema tusubiri press tuzindue, tutangaze na viingilio. Ndugu zanguni, tiketi za VIPA zimeshakwisha. Kwa maana yake sasa nguvu imehamia kwenye VIPB na VIPC.
Klabu ya Yanga maarufu kama timu ya wananchi pia imekuja na kauli mbiu mpya msimu huu kuelekea wiki ya wananchi isemayo tunapiga kichwa tu. Huyo hapa Ali Kamwe anaelezea maana halisi ya kauli hiyo mbiu ya msimu huu.
Wanayanga sio wanyonge. Tuje na slogan gani ambayo sasa itaonyesha Ukubwa wetu na nini tunakitarget kwa msimu ujao. Tukakubaliana kwamba msimu wa 25 26 usiwe msimu wa maneno mengi, uwe msimu wa vitendo. Na vitendo hivi kwa sababu tumekuwa tukivifanya sana hapo, tumekuwa tukichukua ubingwa, tukifunga watu, lakini watu bado hawakomi, watu bado wana hamu, watu bado miili inawasha. Kitaalam tukagundua kwamba dozi ambayo huwa tunaitoa haifiki, yaani watu hawafiki vizuri, pengine tu huwa tunapiga kistaarabu. Kwa tukasema msimu wa 25 26 kuanzia kwenye kilele cha wiki ya wananchi, slogan yetu iwe ni tunapiga kichwani tu. Tunapiga kichwani tu. Tunapiga
Twenzetu ni kwa Mkapa tukapige ki. Sijasikia miruzi Yanga mkishangilia. Kwa kocha Romain Folz lazima wataumia. Kashaianda dozi minuno kajisunjia. Twenzetu ni kwa Mkapa tukapige ki.
Zikiwa zimesalia siku 10 tu kuelekea kilele cha wiki ya Mwananchi, mwandishi wetu Omari Suleiman amepita mtaani kuzungumza na mashabiki wa klabu ya Yanga kujua namna walivyojipanga kuelekea siku hiyo.
Mara baada ya meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Kamwe kutangaza rasmi uzinduzi wa wiki ya Mwananchi utakaoanza kesho katika viwanja vya Zakhem Mbagala, baadhi ya mashabiki wameweza kujitokeza kujipatia jezi zao kwa ajili ya kwenda kushangilia kilele cha wiki ya Mwananchi kitakachofanyika Septemba 12 katika dimba la Benjamin Mkapa. Tumefika hapa dukani na kujionea kile ambacho kinajiri na kupata maoni yao wakieleza namna walivyojiandaa kwa ajili ya kusherehekea timu yao.
Kwanza nikizungumzia kwenye jezi, jezi ni babu kubwa na wiki ya wananchi sisi mwanzo mwisho huwa hapa tunapoanzia ndo tunapoishia. Kwa hiyo siku ya mwananchi kwa kweli ni siku ambayo sisi tunajua kabisa kombe letu lishaandaliwa na ndio wakati wake sasa.
Mimi niwaambie ndugu zangu waliokuwa kule Mwanza, waliokuwa Morogoro, waliokuwa Simiyu, waliokuwa Geita na mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani, kule Zanzibar Kizimkazi, kule Pemba, kule Wete, wote waje siku ya Mwananchi.
Nimetoka Mtwara kwa ajili ya kuja kuchukua hizi jezi za wananchi. Jezi ni kali sana, jezi ni mzuri sana. Hapa tunafunga mzigo naenda nawapelekea wana, tunajiandaa kwa ajili ya siku ya wananchi tarehe 12 mwezi huu na tarehe 16 kombe letu la Ngao la Jamii lazima tulichukue. Hilo halipingiki popote pale.
Wiki ya Mwananchi ni siku kubwa kwa sisi wanada Young Africa, ni siku kubwa kuliko siku zote kwa sababu ndo tunaenda kulitambulisha jeshi letu ambalo litatupambania mwaka huu, ingawa tuna uhakika kabisa kwamba mwaka huu kombe linaendelea kubaki hapa Jangwani. Kwa hiyo ni siku yetu kubwa, tumekuja kujiandaa kama hivi, unaona tumekuja kuchukua jezi kali za mtoko kwa ajili ya tarehe 12 kwa ajili ya siku hiyo.
Bwana, sisi katika hii wiki yetu ya Mwananchi tumejipanga ipasavyo kabisa. Na tumejipanga kwa ubora wa juu kabisa. Tarajia tutapata wafuasi wengi wa kuja pale siku ya Mwananchi. Kutakuwa na burudani aina mbalimbali nje na ndani ya uwanja. Pia tutashuhudia wachezaji wetu wapya, tutashuhudia jezi yetu mpya. Tuje tufurahi, wakazi wa Mwanza, Morogoro, Tanga, Mbeya, wote inabidi muje pale tujumuike wote, tuje tufurahi.
Ili kushuhudia matukio yote yatakayokujia mubashara na atakayojiri katika wiki ya Mwananchi kuelekea katika kilele, usisahau kulipia kisimbuzi chako cha Azam TV ili kupata uondo huo. Nikiripoti kutoka hapa makao makuu ya klabu ya Yanga Jangwani Kariakoo, mimi ni Omari Suleiman wa Azam Sports.
Tukisalia hapo, jezi mpya za klabu ya Yanga zimeendelea kufanya vizuri kwenye mauzo yake. Hii ni kauli iliyotolewa na mmoja wa wauzaji wa jezi hizo katika duka la timu ya Wananchi lililopo makao makuu ya klabu hiyo katika makutano ya mtaa wa Jangwani na Twiga, Kariakoo, Dar es Salaam.
Maendeleo yanaendelea vizuri tu. Kwa sasa jezi yetu inazidi kupanda chati tofauti na mwaka uliopita. Yaani kwa sasa hivi hamna atakayekosa jezi. Jezi zipo na jezi watu tunaomba wawai kabla siku ya Mwananchi, mtu asije akakosa kivalo akalalamika, oh, mimi nilikosa jezi, nilikosa jezi. Jezi ndio hizi hapa.
Hizi jezi ndo hizi hapa. Hizi jezi original. Ukitaka kuskani kwenye mfuko unapata. Ukitaka kuiskani jezi yenyewe inakuskania kitu kinakuja. Naomba wawai wafanye haraka. Hima wanaweza wakachelewa wakamkosa hii hapa. Hii unaijua maana yake? Hii jezi hii unaweza ukaikosa. Hii jezi wanaweza watu wakaikosa. Hadi sasa hivi inakimbia kama ilivyosema, inasepa, inazidi kusepa muda hadi muda, saa hadi saa. Tunaomba watu wawai, kila mwananchi ili afike siku ya wananchi lazima awe amepata nguo yake ya sikukuu. Lazima tupendeze. Kuna mtoto, kuna mkubwa, yaani baba na mwanawe, mama na mwanawe, mdada hivyo hivyo. Yaani hapa mwaka huu hapitwi mtu.
Na muda huu niungane na Philip Nkini ambaye ni mchambuzi wa masuala ya soka kuweza kusikia kutoka kwake mtazamo wake kuhusiana na maandalizi hayo. Philip, karibu.
Safi kaka.
Mambo yanaenda?
Safi za kwako.
Tuko vizuri bana. Nimeona wananchi tayari wameshaanza kupromote jambo lao la kuanzia kilele cha wiki ya wananchi na kuendelea, na wamekuja na slogan mpya, wanapiga vichwa tu. Ya, pengine tuanzie hapo maandalizi yalivyo na namna ambavyo unayatazama kuelekea kwenye matukio haya makubwa kwa mwezi huu Septemba.
Kwanza wamezindua leo, nafikiri imebaki wiki moja kabla ya tamasha lao. Kwa wana siku za hapa katikati za kuweza kupita, za kurudisha kwa jamii. Siku hizi matamasha hayajawa tamasha tu, yamekuwa yanarudisha pia kwa jamii. Kwa hiyo nafikiri ni kitu kizuri na wamejiandaa vizuri. Ukimsikia Ally Kamwe anachoshangaa ni kwamba kuna tiketi ambayo dakika chache tu baada ya kutangazwa zimeshamalizika. Kwa hiyo inaonyesha mashabiki wana hamu na shauku ya kwenda uwanjani kuiona timu yao.
Na ndilo nilitaka nifahamu kutoka kwako, haijaitokea huko nyuma, yani kabla ya uzinduzi, kwa sababu kesho wanafanya uzinduzi. Leo press conference, mkutano na waandishi wa habari, kesho wanafanya uzinduzi. Lakini siku ukiangalia zilizosalia tayari tumeshakata siku mbili, maana zimebaki siku 10 tu kuelekea tarehe 12. Hii inaashiria nini? Mapokezi ya tamasha hili mwaka huu ni makubwa zaidi ama kuna sababu ya tofauti?
Inaonyesha hamu ya mashabiki. Inaonyesha hamu ya mashabiki ya kwamba wanatamani kwa 100% kuiona timu yao. Unajua Yanga wamefanya usajili, wana wachezaji wapya, lakini msimu uliopita pia walifanya vizuri sana kwenye ligi na kwenye kombe la shirikisho, ngao ya jamii. Kwa hiyo nafikiri kitu kikubwa ambacho mashabiki wanasubiri ni kwenda kuiona timu yao mpya ya msimu ujao, wakiamini ya kwamba itakuwa na ubora ule ule wa msimu uliopita. Hata hizi zingine kama za VIP A zimemalizika mapema, ina maana hizi zingine nazo haziwezi kuchukua muda, kwa sababu mtu atakayekosa VIP A atahamia VIP B, VIP C na mzunguko na machungwa. Kwa hiyo nafikiri ni kipindi ambacho mashabiki wana hamu kubwa sana kuiona timu. Kwanza ligi imeisha, hawajaiona hapa nyumbani. Kwa hiyo nafikiri ni kitu kizuri sana kwao na cha kuwaonesha ya kwamba kuna daraja kubwa wameshavuka sasa sehemu wanapoelekea.
Yeah, so far nini unakiona kuelekea kwenye mashindano haya? Kuna miezi kama miwili hapa imepita watu hawajaziona hizi timu kubwa za Kariakoo.
Ni kipindi kizuri. Hichi ni kipindi cha soka kama ulivyokuwa umezungumza awali. Kutoka kwenye siku ya Simba utahamia Yanga, ukitoka Yanga basi utaenda kwenye ngao. Nafikiri kwenye ngao sasa mashabiki ndio watapata ule uhalisia kamili wa kuiona timu zao. Hao wa Simba wataona timu yao, upande wa Yanga wataona timu yao. Ile shauku itaanza pale sasa kuona ya kwamba tunakwenda kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika tuna timu gani? Tunakwenda kwenye ligi tuna timu ya namna gani? Nafikiri kwenye hapa katikati wote watabaki tu kuona picha mazoezini, video wakionyesha na Azam TV, lakini mechi kamili ni hizo za tamasha la Yanga na tamasha la Simba, alafu kwenda kwenye ngao ya jamii.
Bwana, shukrani sana Philip Nkini. Tutapata wasaa mwingine pia hapo baadaye wa kujuzana mengi zaidi.
Nakushukuru sana.
Ni Philip Nkini nikizungumza naye, lakini tuangalie pia kile ambacho umetuandikia kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Swali lilikuwa linauliza, Yanga yatangaza ratiba ya kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi Septemba 12, 2025. Je, unatamani kuona kitu gani siku hiyo? Swali limeuliza hivyo, tuangalie kile ambacho umetuandikia kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao yetu ya kijamii. Tukianza na kutazama Facebook, ukurasa wetu wa Azam Sports anasema from Kahama Amashei anasema ningependa kuona burudani nzuri kutoka kwa wasanii wakubwa, mechi kali za kirafiki kwa timu zetu nyingine kama vile Yanga under 17 pamoja na under 20, bila kusahau mechi ya kirafiki ya wanawake yani dhidi ya Yanga Princess na manjonjo mengine mengi. Lakini Juma Ngimba yeye anasema kutoka Mafinga Town nao anasema hivyo, kwangu jambo la msingi nitapenda endapo itawapa heshima wachezaji wa zamani wa Yanga, vile vile kuwapa heshima wachezaji walioondoka msimu huu. Kingine nategemea kuona tamasha lenye mvuto kwa wadau wa soka nchini na nje ya mipaka ya Tanzania.
Lakini Juli Mwaijande yeye anasema wa Mpelagwasi, kwa sasa niko Mbalizi Mbeya. Anasema maoni yangu ni kuona Yanga yangu ikiwa bora sana kuliko iliyopita, maana naona wachezaji wapya wana morali sana, hasa Dumbia na Andy Boyeli pamoja na benchi zima la ufundi. Ni maoni hayo kupitia ukurasa wa Facebook. Tuangalie Instagram sasa wa Azam TV Sports. Anaitwa Goligota Magabe anasema wa GGM Unit Geita Tanzania, anatamani kuona ubunifu wa kuwatambulisha wachezaji hususan jinsi watakavyomtambulisha Shabalala, maana hadi muda huu bado inawauma wao tu. Lakini Baraka Singo anasema wa Chaludewa Mpwapwa Dodoma, anasema natamani kuona tamasha la tofauti na tamasha mengine, anasema yaliyopita. Pia anasema nilitamani Simba na Yanga kwenye vilele vyao wote wajipime na klabu kubwa kama Al Ahly pamoja na Sundowns ili kujipima kama vikosi vyao vipo tayari kwa michuano ya CAF Champions League, akigusia hivyo. Lakini pia Shadrack Misungwi yeye anasema anatamani sana kuona MC awe Haji Manara na pia wapangilie ratiba vizuri zaidi ya mwaka jana. Haya ni maoni hayo ya wadau wetu kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Tumeanza kuangalia Facebook, tumekuja pia Instagram tukisikia ama tukitaka kusikia kutoka kwao, tuone nini mtazamo wao kuhusiana na yale ambayo tumekuwa tukiwapitisha. Huu ni Mshike Mshike, usiondoke. Asante kwa kuendelea kwa nasi, tuendelee kutazama tulionayo mezani hii leo kupitia Mshike Mshike. Na sasa tugeukie wekundu wa Msimbazi, Simba. Kuelekea Simba Day na mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya Yanga, Simba imesema ipo tayari kwa mapambano. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ali amesema timu yake imejiandaa na inaendelea na ratiba ya mazoezi na wachezaji wote wako vizuri kwa ajili ya Simba Day na ngao ya jamii.
Tumejiandaa na tunaendelea kujiandaa baada ya timu kurejea kutoka Misri, vijana wameingia kambini. Hivi sasa wapo kambini wakiendelea na programu ya mazoezi. Mwalimu bado anamalizia ratiba za mwisho za kiufundi kwa ajili ya vijana wake, na namshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wetu wote wako vizuri na wako tayari kwa ajili ya tarehe 10, wako tayari kwa ajili ya tarehe 16 na wapo tayari kwa ajili ya tarehe 20.
Wakati huo meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ali ametamba hasa kuhusiana na ubora wa jezi za timu yake na amewasihi mashabiki wake kuhakikisha wananunua jezi hizo mpya zilizozinduliwa hivi karibuni.
Wana Simba tumezisubiri kwa hamu kwa muda mrefu jezi zetu, na hatimaye leo jezi zimetoka na jezi zimeshaanza kuuzwa, na hazihitaji maelezo marefu kwa sababu jezi zinajieleza linapokuja kwenye swala la uzuri. Mimi niwaambie wana Simba, niwaite wana Simba waende wakanunue jezi zao, na huna sababu ya kuanza kupiga ramli, nichukue nyekundu, nichukue nyeupe au nichukue blue. Wewe nenda kachukue zote, kwa sababu zote ni jezi za Simba, alafu unakuwa na variety, sio kaukankuvae. Kwa hiyo wana Simba waende madukani wakanunue jezi. Kuanzia sasa hatutaki kumuona mwana Simba na jezi ya zamani. Jezi ya zamani vaa ukiwa nyumbani kwako, umetoka kuoga unavaa jezi yako ya zamani, lakini ukitoka nje kwenye jamii vaa jezi yako mpya, na ni jezi nzuri. Sasa kwa nini mtu uache kuvaa ama kununua jezi nzuri? Hii ni jezi ambayo ukivaa inakupa faraja ya maisha. Hii ni jezi ambayo ukivaa inakufanya ujisikie vizuri na uonekane mjanja. Muona mimi tangu nimenunua hapa jezi yangu hii sijatoa hata logo. Sijui umeelewa eh? Ina siku 4 sijatoa logo na sitoi logo mpaka ikatike yenyewe, kwa sababu ni jezi nzuri, ni jezi bora na unajisikia fahari kuvaa jezi ya namna hii. Kwa hiyo mwana Simba, usisubiri tukuhadithie uzuri wa hii jezi. Ambao wameshavaa wanajua na maanisha kitu gani. Hii jezi ukivaa hata chakula sio lazima sana ule.
Baada ya uzinduzi wa wiki ya Simba kule Mafinga, Ahmed Ali ametoa ratiba ya kuanzia leo Septemba 2 ambapo ni kuelekea Simba Day, huku akiwahimiza wananchi na wanachama wa klabu hiyo kujitokeza kwenye matawi mbalimbali kujisajili.
Bado tuko ndani ya wiki ya Simba ambayo tumefanya uzinduzi wake tarehe 30 pale Mafinga, Iringa.
Baada ya hapo tukaja tukazindua jezi na sasa tunaendelea na mfululizo wa matukio. Leo ni kuchangia damu, kesho tunakwenda kufanya draw ya matawi, kesho kutwa tunakwenda kwenye bonanza la matawi, na nitoe rai kwa matawi yote ambayo yanahitaji kushiriki bonanza la matawi ya Simba ambalo litafanyika siku ya Jumamosi tarehe 6 katika viwanja vya Mwembe Young, wajiandikishe kupitia kwenye tangazo ambalo tumelitoa kwenye mitandao ya kijamii ya klabu ya Simba. Tutafanya draw hiyo, watu wanasimba waje washiriki. Tunashindanisha matawi haya ili kutengeneza umoja wanasimba kwa wanasimba, upendo wanasimba kwa wanasimba, lakini kuwakutanisha wanasimba wa sehemu moja na wanasimba wengine pamoja na viongozi wao. Na mgeni rasmi ni mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu ambaye ndio atakuja kufungua bonanza hilo la siku moja, na baada hapo matawi yataendelea kuchuana. Lakini lengo kubwa si kutafuta bingwa, lengo kubwa ni kutengeneza umoja baina ya matawi ya Simba Sports.
Kuelekea Simba Day Septemba 10 mwaka huu, klabu ya Simba kwa kushirikiana na Mo Foundation wamezindua zoezi la uchangiaji damu salama kama sehemu ya hamasa kuelekea tukio hilo. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ali na baadhi ya wachangiaji damu wameeleza umuhimu wa kuchangia damu na kuwataka wadau kujitokeza kushiriki zoezi hilo. Hadija Halifa anaarifu zaidi.
Zoezi la uchangiaji wa damu salama linaendelea hapa katika maeneo ya Karume jijini Dar es Salaam, ambapo Simba Sports Club kwa kushirikiana na Mo Foundation wameandaa zoezi hili kama sehemu ya uhamasishaji kuelekea katika siku ya Simba.
Leo ni siku ya kitaifa ya wanasimba kuchangia damu, na tuna maeneo kadha wa kadha kwa hapa Dar es Salaam ambayo tumeyatenga kwa ajili ya kuchangia damu. Tuko hapa Karume, lakini Mbagala Zakhem na maeneo mengine. Lakini kwa mikoani vile vile tumewahamasisha wanasimba wenzetu waweze kuchangia damu kupitia matawi yao ama makundi yao. Na sio lazima mfanye leo, pengine leo imeshindikana kwa sababu ya heka heka za hapa na pale za kikazi, lakini kuanzia hii leo mpaka tarehe 9, ndani ya siku hizo mwanasimba unaweza ukachangia damu. Na mimi nitoe agizo kwa wanasimba, tunapaswa kulibeba jambo hili kwa ukamilifu wake, tunapaswa kulibeba kwa uzito wake, kwa sababu hakuna kitu chenye thamani kama kuokoa maisha ya mwenzio ama kumpa faraja na tumaini mtu ambaye anaumwa. Unampaje faraja? Ni kwenda kuchangia damu ambayo itakwenda kusaidia kuokoa maisha yake. Na hili sio jambo la Simba pekee, hili ni jambo la Watanzania wote, kwa sababu wanaoumwa ama watakao kwenda kusaidiwa na damu hiyo sio wanasimba pekee, ni Watanzania wote.
Ni mwanachama mzuri sana kutoa damu. Wasione leo watu tumetoa damu hapa kwa sababu ya mpira. Mimi natoa damu kama kwa ajili ya jamii tu. Umeona, binadamu anahitaji damu.
Tarehe 9 mwezi wa 9 ndo birthday yangu. Kwa hiyo Mungu amenijalia neema hii niwakumbuke na wahitaji. Kwa hiyo nimekuja kujichangia damu hapa. Ukiangalia ni mwana Simba, mwanachama wa Simba, lakini pia katika wiki ya Simba tunaenda kuwakumbuka wahitaji.
Hamasa kuelekea siku ya Simba bado zinaendelea, ikiwa kesho Simba Sports Club watakuwa na draw ya Simba Wiki Matawi Bonanza itakayofanyika katika ofisi za CRDB Palm Beach Posta jijini Dar es Salaam. Hakikisha mtazamaji wa Azam TV umelipia kisimbuzi chako kwa wakati ili kuweza kufurahia burudani hizo. Nikiripoti kutoka hapa Karume jijini Dar es Salaam, Hadija Alifa, Azam Sports.
Mashabiki wa klabu ya Simba tawi la Makangarawe Dar es Salaam wametamba kuelekea siku ya Simba, yaani Septemba 10 mwaka huu. Hadija Alifa ametuarifu zaidi kwa mara nyingine kuhusiana na hilo.
Tumejiandaa na mambo mbalimbali siku hiyo kwa ajili ya kuelekea Simba Day. Kwa hiyo tumejipanga. Kuna kundi letu la Kigoma hapa, umeona. Kwa hiyo tumejiandaa na tunaomba washabiki siku hiyo tujitokeze kwa wingi kwa ajili ya kuhendo klabu yetu ambayo ina matarajio makubwa sana hapa barani Afrika, ndani ya nchi na barani Afrika.
Cha kwanza ni kuisupport timu yangu kwenda kiwanjani, na hata kama sitakuwa sitopata nafasi ya kwenda kiwanjani, bado nina nafasi na kuiangalia timu yangu kupitia Azam TV. Kwa hiyo kwa safari hii tumejiandaa, na kwa maneno wanayozungumza Yanga kwamba wanatufunga sana, ni kweli, lakini kikosi chetu hakikuwa imara. Lakini sasa hivi ndio kama hivyo unavyosikia wachezaji imara. Sio rahisi kumchukua mchezaji kutoka Mamelodi Sundowns, tunaye pale eneo Maema, ni mchezaji mkubwa.
Kwa hiyo tumejiandaa, hawana uwezo wa kutufunga, tuko kamili.
Kwa hiyo sisi siku ya Simba Day ni muhimu sana kwetu kwa sababu ni sherehe kubwa ambayo kwanza tunapata mtoko, kufahamiana na marafiki na ndugu na wapenzi wa Simba wote kwa ujumla.
Tupo kama wanachama 17 ambao tuko tayari, tumenunua jezi. Kwa sasa hivi hapa hatupo nazo, lakini tumeziweka na tumesha printi na majina yetu pia, kwa maana siku ya Simba Day tuko tayari, tunakwenda kujaza uwanja, na nawapa wito wanachama wenzangu popote walipo waje tukajaze uwanja, magari yatakuwepo, tutakwenda na tutarudi hapa. Yule ambaye atakuwa hana uwezo wa kwenda kule, basi azungumze mapema.
Baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba tawi la Mfalme wa Nyika Usagara wilayani Misungwi kule Mwanza wameeleza kuridhishwa na maandalizi ya klabu yao na kusema kuwa inaonyesha dalili njema ya kufanya vyema msimu ujao. Wakizungumza na MSHIKEMSHIKE Viwanjani, pia mashabiki hao licha ya kupongeza uongozi kwa mipango mizuri na jezi mpya, wamesema kuwa huu ni msimu wa kumwonyesha mtani wao kuwa shuka la kuazima haliwatoshi na lazima lirejee kwa mwenyewe. Habari zaidi na Innocent Alois kutoka Mwanza.
Siku za msimu wa ligi ya NBC zinahesabika
Ni magoli kwenda mbele, watani wenyewe wajiandae kusimamia kucha.
na shauku ya mashabiki wa Simba ni kubwa.
Kwa sababu usajili huu ni moto, yaani huu usajili mpya ni moto. Mimi naamini tunasonga, tunasonga hasa, yaani afe kipa afe beki, ushindi ni lazima.
Usajili ambao sasa unatamanika, nakwambia Afrika nzima umetikisa, Afrika nzima umetikisa. Mamelodi wenyewe wamekubali, Ahli wamekubali kwamba yes, Simba safari wanaweza wakabeba ubingwa wa Afrika. Ni kweli mwandishi wa habari, sio siri, ni kweli. Haya tunayosema ni kweli, lazima tujivunie sisi wana Simba, tuna kila sababu ya kujivuna.
Naam, ni mashabiki wa Simba tawi la Mfalme wa Nyika Usagara Misungwi. Hii ni siku chache tu baada ya uzinduzi wa jezi mpya.
Jezi ya Simba ni moto jamani, mimi nafikiri hata hawa wenzetu watazitamani wavae.
Wanasema uzi mpya changanya na ubora wa kikosi, ngao ya jamii ni yao.
Simba inayofuata hii, I say brother, mwandishi, hii Simba inayofuata ni moto. Ni zaidi ya mara 10 iliyopita. Msimu lazima tubebe. Hatuwezi kuibeba cheo kwa kubeba kwa mara nyingine. Leo jamii zetu tubebe.
Biashara huwa ni asubuhi, kwa hiyo ngao ya jamii tunaitaka. Timu yetu sasa hivi inatisha, kwa hiyo ngao ya jamii ni ya kwetu.
Na ili kuhakikisha mipango ya klabu inatimia, wakarasimisha na tawi kwa bendera mlingotini.
Katika miaka yote hii minne tumeteseka sana, lakini haijarudisha furaha yetu, haijatuvunja morali wetu. Ndio kwanza tunaanza, na kwa ishara hii inaonyesha kwamba nguvu yetu inaendelea kupanuka.
Innocent Alois, Azam Sports, Mwanza.
Nizungumze na Philip Mkini sasa kusikia kwa upande wa mnyama Simba. Wana Simba kama wana confidence sana na wanasema lile shuka la kwa mpinzani wao halimtoshi, wanataka walirejeshe. Nini kinawapa confidence?
Nafikiri ni aina ya usajili waliofanya, sababu mashabiki mara nyingi wanaangaliaga aina ya wachezaji waliosajili. Usajili wa wachezaji wazuri, hakuna kauli ya kwamba wanaenda kujenga kikosi kama kauli ya msimu uliopita. Kwa hiyo inaonyesha kwamba wana imani ya kwamba sasa hivi wana uwezo wa kufanya vizuri. Lazima wawe na hamu hiyo. Misimu minne hamjachukua ubingwa. Nafikiri kwa shabiki wa kawaida amekuwa na uvumilivu wa kutosha. Kwa hiyo sasa hivi anatamani.
Unamwona mnyama akileta upinzani msimu huu baada ya misimu minne mizito kwake.
Sahihi kabisa. Kwa sababu hata msimu uliopita mnyama alikuwa na upinzani mkubwa sana, kwa sababu ina maana Simba asingepoteza kwa Yanga angekuwa bingwa.
Yeah.
Kilichomzuia Simba kuwa bingwa ni kupoteza dhidi ya Yanga msimu uliopita. Kwa hiyo nafikiri kikubwa anachotakiwa kufanya Simba ni kuangalia tu Yanga na Azam wanajipanga vipi. Akiwini kujipanga zaidi yao, ana uwezo wa kuchukua ubingwa.
Shughuli imeisha. Ana mchezo dhidi ya Gor Mahia Benjamin Mkapa siku ya Simba Day Septemba 10. Mpinzani wake unamtazamaje?
Yeah. Gor Mahia timu nzuri, timu ya Kenya wameonyesha challenge nzuri kwenye michuano ya CHAN, walikuwa wana wachezaji ya pamoja na kwamba Polisi walichukua ubingwa, lakini kwenye michuano ya CHAN ni moja ya timu ambayo ilitoa wachezaji wengi sana ambao walikuwa kwenye timu ya taifa ya Kenya.
Licha ya kushindwa kutetea ubingwa wao msimu huu.
Kwa hiyo Simba nao walikuwa na wachezaji wao national team, nafikiri ni wapinzani sahihi. Yaani kama ni mechi ya kujipima, mashabiki watakaolipa tiketi zao pamoja na burudani zingine uwanjani wataenda kuiona mechi bora.
Bana, shukrani sana Nkini.
Nakushukuru.
Tutakutana tena baadaye kujadili mengi zaidi. Nikukumbushe tumekamilisha hivyo Nusu saa ya kwanza ya Mshike Mshike hii leo, ambapo nimekujuza kuhusiana na maandalizi kuelekea siku ya kilele cha wananchi pamoja na Simba Day. Je, nini nitakuja kukujuza kuelekea kwenye nusu saa ya pili ya Mshike Mshike? Machache kati ya mengi ambayo nitakujuza ni pamoja na haya. Michuano ya klabu bingwa Mashariki na Kati kuendelea Dar es Salaam. Na katika tenis, Naomi Osaka amefuzu kwenda hatua ya robo fainali ya michuano ya wazi ya Marekani baada ya kumfunga Coco Gauff. Ni Mshike Mshike, usiondoke. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Huu ni Mshike Mshike. Tuendelee kuangazia tulionayo mezani. Hatimaye pazia la michuano ya CECAFA Kagame Cup limefunguliwa leo kwa michezo miwili kupigwa kwenye viwanja viwili tofauti. Garde Cotes FC ya kule Djibouti imepoteza mchezo wake wa kwanza hii leo kwa magoli 4-0 dhidi ya Polisi FC kutoka Kenya. Kipindi cha kwanza kilimalizika kwa Polisi kutangulia kwa magoli mawili wavuni kabla ya kuja kuongeza magoli mengine mawili kipindi cha pili, huku Garde Cotes FC ikiambulia patupu. Mchezo mwingine umepigwa katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo ambapo Singida Black Stars wamechoshana nguvu na Ethiopia Coffee kutoka kule Ethiopia baada ya mchezo huo kumalizika kwa sare tasa. Miongoni mwa michezo mikubwa ambayo imepigwa hii leo, lakini nikukumbushe tu kuwa michuano hiyo inatarajiwa kuendelea hapo kesho kwa michezo miwili kupigwa, ambapo APR ya kule Rwanda itaminyana na Bumamuru ya Burundi, huku Mlandege ya kule visiwani Zanzibar wakikaribishwa na watoza ushuru wa manispaa ya Kinondoni katika dimba la KMC. Nikukumbushe kwamba michezo yote hii utaishuhudia kwenye kisimuzi cha Azam TV kuanzia majira ya mchana. Tuendelee kuangazia mengine tulionayo. Michuano ya Tanzanite Pre-Season International imeendelea leo kwa michezo kadhaa kupigwa huko Manyara, ambapo Dodoma Jiji imefunga Coastal Union mabao 3-1 na kutinga robo fainali ya michuano hiyo. Kocha wa kikosi cha JKU amezungumza na Mshike Mshike juu ya maandalizi yake ya kuelekea mchezo wake hapo kesho dhidi ya City FC ya kule Abuja kwenye uwanja wa Tanzanite Kwaraa.
Tumejiandaa vizuri na vijana wako vizuri na tunatarajia matokeo inshallah Mwenyezi Mungu atajalia atakuwa mazuri kutokana na ari ya vijana na namna tulivyojipanga kwa ajili ya kupata mechi hizi ambazo ni muhimu kwetu, basi tunategemea kupata ushindi katika mchezo wetu wa kesho. Michezo hii mimi nimeiona ni mizuri sana, ambayo inaweza ikatusaidia sana, si kwa upande wetu, si kwa timu zote ambazo zimeshiriki kwa kupata. Unajua, ukiwepo nyumbani au ukiwepo peke yako unaweza usipate michezo mizuri ambayo itakuandaa katika msimu, lakini kuwepo kwa mashindano haya ni jambo zuri sana ambalo limetupa jambo mwelekeo mzuri kuelekea katika msimu unaokuja, kwa sababu kama tulivyojipanga kwamba tukifika fainali manake tutakuwa tumecheza takriban michezo mitano ya timu ambazo ni kubwa. Kwa hivyo tutakuwa tumepata uzoefu mkubwa na vijana wetu ambao wengine wapya na wengine ni vijana kuwapandisha kutoka JKU Academy. Kwa hiyo watakuwa wamepata uzoefu mzuri sana.
Tuelekee nyanda za juu kusini sasa. Klabu ya Mbeya City ambao ni wagonga nyundo wa jiji la Mbeya wamezindua hamasa kuelekea kilele cha wiki ya Mbeya City Day kitakachofanyika Septemba 6 mwaka huu kwa mchezo wa kirafiki dhidi ya Azam FC. Afisa habari wa kikosi hicho Gwamaka Mwankota amesema lengo la hamasa hiyo ni kuwaita mashabiki pamoja na wanachama na wadau mbalimbali wa soka mkoani humo kujitokeza kwa wingi kwenye tukio hilo la kihistoria. Kakuru Msimu kutoka Mbeya anaarifu zaidi.
Ni shamra shamra kuelekea siku ya kilele cha Mbeya City, lengo likiwa ni kuwaita mashabiki kwenda uwanjani. Afisa habari wa timu hiyo Gwamaka Mwankota anasema kwamba wamejiandaa vizuri kwa kuwapa burudani mashabiki, wanachama na wapenzi wa timu hiyo.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ameendelea kubariki mipango yetu na inakwenda kama vile ambavyo tumepanga. Hizi unazoziona ndio mbinje mbinje ama harakati za kuhakikisha kwamba wiki ya Mbeya City inakwenda kuwa vizuri kabisa. Umeona hao mashabiki tuko kwenye maeneo haya stendi ya Kabwe. Huu ndo mwanzo ama rasha rasha za kuelekea wiki ya Mbeya City.
Ukiachana na hilo, Mbeya City itafanya matukio mengine ya kijamii ambayo ni pamoja na kuwaona wagonjwa, kutembelea vituo vya watoto yatima na kutoa misaada ya kijamii katika hospitali ya wazazi Meta.
Mambo mengi tunakwenda kuyafanya kwa sababu tuna shughuli za kijamii, tuna uzinduzi wa jezi yetu, lakini pia tunakwenda kucheza mchezo wa kirafiki na timu ya Azam. Hii ikiwa ni siku ambayo tunakwenda kuadhimisha mchezo siku yetu, yani Mbeya City Day. Kwa hiyo niwakaribishe tu mashabiki, na kama unavyojua kwamba kiingilio kiko very affordable kwa kila Mtanzania, yani cha bei rahisi, kila Mtanzania anaweza kumudu. Kiingilio ni shilingi 2000 tu kwenye mchezo huu.
Usajili wa wachezaji wa msimu huu uliofanywa na uongozi wa Mbeya City unaleta matumaini mapya kwa mashabiki. Kinachosubiriwa kwa sasa ni kuanza kwa mikiki mikiki ya ligi kuu ya NBC inatarajiwa kutimua vumbi Septemba 16 mwaka huu.
Mimi ni shabiki kindakindaki wa Gonga Nyundo kwa Makumwanya Mbeya City. Kiukweli napenda kuambia mashabiki wa mpira wa miguu Tanzania bara na visiwani kwamba Wagonga Nyundo wamerejea ligi kuu kwa moto ambao tunakuja nao ni moto wa hatari sana.
Tunataka tukiwashe tuwe namba moja kama tulivyokuwa tumefanya mara ya kwanza ilivyokuwa imepanda msimu ule kwa mara ya kwanza tulivyokuwa tumepanda daraja. Saizi itakuwa mara mbili yake. Yaani kama watu walikuwa wanaona kama masiara, saizi watakuwa yani itakuwa mara mbili yake.
Karibuni sana Sokoine. Mbeya City tumerudi kwa kishindo kikubwa. Cha pili niombe kuwakumbusha kwamba kuna jezi. Mbeya City ndio timu inayofahamika kwa kuwa na jezi. Jezi kali, jezi nzuri, jezi tamu kushinda timu zote.
Katika mchezo wa ufunguzi wa pazia ya ligi kuu NBC, Mbeya City watakuwa ugenini dhidi ya Fountain Gate, mchezo utakaopigwa kwenye dimba la Tanzanite Kwaraa mkoani Manyara majira ya saa 8 za mchana. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Viongozi, wanachama na mashabiki wa timu ya Mbeya City baada ya jana kufanya hamasa hizo kuelekea kwenye mchezo wa kirafiki kwenye siku ya Mbeya City Day, leo pia wamejitokeza kuchangia damu katika hospitali ya wilaya ya Igawilo jijini Mbeya, ikiwa ni sehemu ya kuanikiza wiki ya Mbeya City. Uchangiaji huo wa damu ni sehemu tu ya malengo ambayo klabu hiyo imepanga kuyatekeleza kuelekea kilele cha Mbeya City Day, ambapo Kakuru Msimu kutoka huko anaarifu zaidi.
Baada ya kufika eneo la tukio, kazi ya kwanza ilikuwa ni kupewa elimu na sifa za mtu anayestahili kuchangia damu. Kazi hii imefanywa na Baraka Nswila, afisa ustawi wa jamii kitengo cha damu salama kutoka halmashauri ya jiji la Mbeya.
Mchangiaji wa damu, kama ulitumia dozi ya malaria angalau wiki 2 zinapaswa ziwe zimeisha tangu umemaliza dozi yako, na kama ulitumia dozi ya typhoid angalau miezi 6 inapaswa iwe imeisha tangu umemaliza dozi yako. Usiwe na historia ya magonjwa ya kulisi na kudumu kama vile kifafa, kisukari, asma na pressure. Ukiwa na hizo sifa tulizozisema, hakuna madhara yatokanayo na mtu kuchangia damu. Zoezi lenyewe la kuchangia damu ni safi na salama kabisa.
Afisa habari wa timu hiyo Gwamaka Mwankota pamoja na baadhi ya mashabiki wanaeleza dhamira ya kushiriki tukio hilo.
Tunatoa sadaka yetu hii ikiwa ndo mwanzo wa safari yetu ya matukio ya kijamii ndani ya wiki hii ya Mbeya City. Tunakwenda kuadhimisha siku yetu tarehe 6, lakini mwanzo kabisa tunakwenda kufanya matukio ya kijamii. Leo tuko hapa kwenye hospitali ya Igawilo, tayari mashabiki wa Mbeya City kama unavyoona kwa wingi kabisa wamejitokeza kuchangia damu.
Tumeamua kuchangia damu kwa sababu kuna uhitaji mkubwa sana wa damu. Kwa hiyo tumeamua kujitoa kwa sababu kuna vitu vingi vinatokea, kuna ajali, kuna nini. Kwa hiyo tumeamua kuja kuchangia damu kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu.
Na sisi hii kutoa damu ni kama sadaka. Kwa hiyo tumekuja kujitoa sadaka kwa ajili ya Watanzania wenzetu. Na hata hivyo naomba wananchi wa Mbeya tujifunze kupitia sisi kuja hapa na wenyewe wajitolee kuja kutoa damu.
Kulingana na uongozi wa hospitali ya Igawilo, uhitaji wa damu salama bado ni mkubwa.
Kwa siku ya leo tumeweza kupata chupa 11 ambayo ni sawa na unit 11, kwa ambayo itakuwa ni msaada mkubwa sana kwa wagonjwa ambao tunaendelea kuwahudumia kila siku hapa katika hospitali ya wilaya ya Mbeya Jiji.
Mahitaji ya damu ni makubwa sana. Kwa halmashauri ya jiji tunahitaji takriban chupa 325 kila mwezi. Kwa hiyo kwa mwaka tunahitaji chupa 3,000 na 4,900 za damu. Kwa hivyo hiki tulichokipata kinakwenda kuokoa maisha ya wahitaji wa tiba ya damu.
Huu ni mwendelezo wa Mbeya City kuhamasisha mashabiki na wanachama kuendelea kujitokeza ili kuipa nguvu kuelekea msimu ujao wa ligi kuu ya NBC. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Kuelekea mchezo wao dhidi ya Namungo FC, kocha wa timu ya TDS Agrey Morris amesema wamejiandaa kufanya vizuri dhidi ya timu hiyo kutoka kusini katika michuano ya Tanzanite Pre-Season.
Maandalizi tumeandaa vizuri na tumemaliza leo ikiwa kama siku ya mwisho kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho tunaotarajia kucheza na Namungo saa 7 mchana. Vijana wako vizuri, tumefanya kile tulikuwa tunataka kukifanya kesho na tunaomba Mungu tuamke salama ili tuhakikishe tunaenda kufanikisha kile tulikuwa tumekiandaa kama sisi benchi la ufundi kupitia TDS Tanzania. Mashindano ni mazuri na nawapongeza Fountain Gate kwa kuandaa mashindano haya. Hii ni nafasi ya kipekee, ukiangalia tumezoea wenzetu wa nje ndio wanakuwa wanaandaa, kwa hiyo sisi timu kama za Tanzania tunaenda, lakini hii ni fursa ya kipekee kwa Fountain Gate wameitoa kwa vilabu vyetu kuweza kuangalia kile walichokuwa wamekiandaa kama vilabu, kuhakikisha viko sawa au viko sawa, kuendelea kurekebisha zaidi. Kwa upande wetu sisi TDS, hii ni fursa pekee, ukiangalia timu nyingi zina experience za ligi kuu. Kwa hii ni fursa kwa vijana na pia ni fursa kama sisi tuko benchi kuhakikisha tunakiangalia kile tulichokuwa tumekiandaa kwa ajili ya mashindano yetu. Tunajua kama kiko sawa au kiko sawa, tuhakikishe tunaenda kurekebisha kutimiza malengo yaliyokuwa tumeyapanga. Na rudia tena kuwapongeza Fountain Gate na waendelee, na tunatakiwa tuwasapoti kwa sababu hii ni fursa pekee. Sisi tutastiki katika njia yetu ile ile tulikuwa tunatarajia kuicheza, na tunajua tunacheza na timu iliyokuwa bora na iliyokuwa na wachezaji wazuri, experience na mwalimu mzuri, kocha Juma Mgunda, national team coach na mwalimu ni mzoefu. Kwa hiyo pia ni kwangu mimi pia ni fursa kujifunza pia kupitia mgongo wake, na pia nimefurahi kukutana nao kwa sababu ni mwalimu wangu kanifundisha. Kesho tunakutana wote katika benchi, ni fursa pekee kwangu na fursa kwa vijana wangu.
Agrey Morris, nyota wa zamani wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Kupitia kituo cha kukuzia vipaji vya soka cha Magnet Academy, Magnet FC inayoshiriki ligi daraja la kwanza imefanya majaribio kwa wachezaji mbalimbali ili kujiimarisha kuelekea kuanza kwa msimu ujao.
Tumeanza jana na leo, mchakato unaendelea vizuri sana, wamejitokeza vijana wengi sana. Jana tulikuwa na vijana karibia 100 na tumefanikiwa kupata krimu ambayo tumekuja nayo leo, na leo wamejitokeza wengine. Ndio kama mnavyoona tunaendelea kutafuta krimu ambayo tutaunganisha na wale wa jana na leo kupata krimu ya kwenda nao kesho tena. Kwenye mchakato huu mzima wote tunatafuta wachezaji kama 10 hivi, kwa sababu timu tayari ipo, sio kama tunaanza upya. Timu ipo, lakini ina wachezaji ambao tumeuza na wengine wapata nafasi sehemu nyingine ya juu zaidi, ambao tunahisi kwamba kwa ajili ya maendeleo yao na maisha yao tumeona tuwapush wasogee juu. Kwa hiyo tuna nafasi ambao wameziacha ndizo ambazo tunatafuta watu kwa ajili ya wenyewe kuwapa nafasi waonekane ili waende juu zaidi.
Kwa mujibu na matakwa ya benchi la ufundi, hatutokuwa na mchakato mwingine zaidi ni kuangalia wachezaji ambao walio bora na waliokidhi kuingia katika timu yetu, na itakuwa ndo mwisho wa zoezi hili. Tunaamini kwanza kwenye kipaji cha kila mchezaji. Kila mchezaji ana kipaji cha mpira, lakini kinachokuja kuhitajika ni falsafa ya timu na matakwa ya benchi la ufundi kiujumla. Mara nyingi sana tunapokuja kureflect kwa habari ya wachezaji huwa tunaangalia sana benchi la ufundi, mchezaji husika atatumikaje katika mchezo ya aina fulani, lakini kiasi kikubwa falsafa yetu ya kituo lakini na klabu kiujumla inasemaje katika kumhitaji huyo mchezaji. Niwaambie tu kwamba Magnet ni ya watu wote, na Magnet tunaamini ya kwamba kila mtoto mwenye ndoto ya kucheza mpira na anatamani kuifikia, basi tunamkaribisha, yupo katika mikono salama, lakini pia ni nafasi yake ya kutimiza ndoto zake.
Katika kuibua na kuendeleza vipaji vya wanafunzi katika shule za Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, shule 10 zimekutana mkoani Morogoro kushindana katika michezo mbalimbali. Inayoshindaniwa ni pamoja na mpira wa miguu kwa upande wa wanaume na wanawake, netiboli pamoja na mpira wa wavu na riadha. Hii ni awamu ya 10 ya michezo hiyo ambayo licha ya kuibua vipaji pia inatazama namna bora ya kuendeleza na kuona idadi ya wanafunzi wanaosoma katika shule hizo ili kuinua kimichezo na kujipatia ajira kama ilivyo kwa waliotangulia.
Lengo na madhumuni ya michezo hii ni kuwakutanisha wakuu wa shule, walimu na wanafunzi walio wanamichezo ili waweze kubadilishana uzoefu na jinsi ya kutatua changamoto zikiwemo za taaluma na michezo, ikiwa ni pamoja na kujenga nidhamu na mahusiano mema baina yetu wenyewe na jamii inayotuzunguka. Lakini pili ni kuibua na kukuza kuendeleza vipaji vya wanafunzi katika michezo mbalimbali.
Michezo hii ni awamu ya 10 inafanyika kwa shule za jeshi, na kwa hapa Kizuka Sekondari hii ni awamu ya 6.
Kwa tumeandaa mara sita, kwa tumeandaa mara nyingi zaidi.
Michezo pamoja na kwamba ni burudani, lakini katika karne hii michezo ni ajira. Michezo ni nini? Lakini ili uwe mwanamichezo mzuri lazima uanzie huku kwenye mashule. Tuko pamoja? Kwa hiyo katika kucheza michezo yenu mcheze kwa malengo.
Rais wa shirikisho la riadha nchini RT Rogata Kwari leo hii ametangaza kamati ya utendaji ya shirikisho hilo huku akiwajumuisha wanariadha wa zamani waliofanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa.
Moja ya kitu ambacho mimi natarajia kwenye hizi kamati ni kila mmoja ku play part kwenye sehemu yake. Kama ni kamati ya nidhamu, basi itasimamia nidhamu na kanuni zote za kinidhamu za shirikisho la riadha, hasa katika kulinda heshima na hadhi ya mchezo wa riadha.
Majukumu yetu makubwa ni kusimamia mashindano yote ya taifa, mashindano yote ya kimataifa, kusimamia programu zote za shirikisho ambayo yataendeleza vijana kuanzia ngazi za chini, kusaidia kuunganisha vijana wale ambao wanatoka ngazi za mashuleni kwenda katika ngazi ya timu ya taifa na hadi kufikia viwango vya kimataifa.
Ningependa kuwahakikishia Watanzania kwamba hii ni era mpya ya michezo, na kwa sasa hivi tutakuja na mbinu tofauti tofauti ili tuweze tukakabiliana na changamoto ambazo zina face michezo.
Huu ni MSHIKEMSHIKE, twende break, tutarejea. Usiondoke. Asante kwa kuendelea kwa nasi. Huu ni MSHIKEMSHIKE. Karibu tuendelee kuangazia tulionayo mezani muda huu. Kocha Erik ten Hag ameshangazwa na kitendo cha uongozi wa Bayer 04 Leverkusen kumfukuza kazi baada ya kukiongoza kikosi hicho kwenye michezo miwili tu ya ligi kuu ya Ujerumani maarufu kama Bundesliga kwenye msimu huu wa mwaka 2025-26. Taarifa iliyotolewa na wakala wa kocha huyo imesema kuwa uamuzi wa kumfukuza kazi umekuja kwa mshangao mkubwa wakati ambao kocha huyo alikuwa anaanza kukijenga upya kikosi hicho cha miamba hao wa Bay Arena. Erik ten Hag aliyechukua mikoba ya Xabi Alonso alianza kuijenga upya Leverkusen baada ya nyota tegemezi kama Florian Wirtz, Jeremy Frimpong, Jonathan Tah pamoja na Granit Xhaka kuondoka kwenye dirisha hili la usajili la mwaka 2025-26. Tugeukia Liverpool sasa, ambao walibeba nyota wengi kutoka hapo Leverkusen. Klabu hiyo imeweka rekodi ya kutumia kiasi kikubwa cha fedha kwenye dirisha kubwa la usajili baada ya kutumia kiasi cha pound milioni 415 sawa na zaidi ya shilingi trilioni 1.3 za fedha kwa fedha za Tanzania, kuvunja rekodi hiyo iliyokuwa inashikiliwa na Chelsea ambao walitumia pound milioni 400 kwa msimu wa mwaka 2023-24. Baadhi ya nyota waliogharimu kiasi kikubwa cha fedha kwenye klabu ya Liverpool ni pamoja na Alexander Isak kutoka Newcastle United aliyegharimu pound milioni 125 na Florian Wirtz kutoka Bayer 04 Leverkusen aliyegharimu pound milioni 116.5. Matumizi hayo hayawafungi Liverpool kwenye sheria za kubana matumizi ya fedha, yani financial fair play, kwani wameingiza kiasi cha pound milioni 210 sawa na zaidi ya bilioni 703 kwa fedha za Tanzania baada ya kuuza wachezaji wake watano kwenye dirisha la msimu huu. Na mengine makubwa tulionayo, klabu ya Grips imepigwa faini ya pound 20,000 sawa na zaidi ya shilingi milioni 67 kwa fedha za Tanzania baada ya kumchezesha nyota Clark Odo isivyo halali kwenye mzunguko wa pili wa michuano ya Carabao dhidi ya Manchester United wiki iliyopita. Grimsby walichelewa kumworodhesha kwenye usajili kwa dakika moja kama kanuni za shindano zinavyotaka kabla ya mchezo, ingawaje mchezaji huyo aliingia kushiriki kwenye mchezo huo dakika ya 73. Grimsby walitoka sare ya magoli 2-2 dhidi ya Manchester United kisha kuondoa kwa mikwaju ya penati 12-11, huku mwaka 2023 Barnsley wao waliondolewa kwenye michuano ya Carabao Cup baada ya kumchezesha mchezaji ambaye hakusajiliwa kwenye mfumo wa mchezo, na marejeano hayo ni miongoni mwa maeneo ambayo pia yamekuwa yanazungumzwa sana baada ya tukio hilo.
Tuelekee kwenye tenis sasa ambapo nyota Naomi Osaka amefuzu kwenda hatua ya robo fainali ya michuano ya wazi ya tenis ya Marekani baada ya kumfunga Coco Gauff kwenye seti 2-0, yani seti 6-3, 6-2 na kutinga kwenye hatua inayofuata na kuwa robo fainali yake ya kwanza tangu ashinde taji la tenis la Australia Open mwaka 2021. Bingwa huyo mara mbili wa michuano ya wazi ya tenis ya Marekani amesema huu ni ushindi wake muhimu tangu arejea kucheza tenis tangu atoke likizo ya uzazi mwaka 2023. Naomi Osaka ambaye ni mshindi mara nne wa mataji makubwa ya tenis ya Grand Slam atapambana na Karolina Muchova kutoka Czech anayeshika nafasi ya 11 kwenye viwango vya ubora wa tenis kwa upande wa wanawake duniani hapo kesho, yani Septemba 3 nchini Marekani. Na hivyo ndivyo ambavyo tumekamilisha Mshike Mshike kwa hii leo. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya, nimekujuza mengi kwenye nusu saa ya kwanza ikiwa maandalizi kuelekea wiki ya wananchi pamoja na Simba Day, na kwenye nusu saa ya pili pia nimekujuza mengi ikiwemo hayo ya kimataifa ya Ten Hag kufurushwa na mengine makubwa ikiwemo hili la tennis. Naweka nukta hapo kwa sasa, lakini kabla sijaondoka nikukumbushe jambo kwa muhtasari tu yale makubwa niliyokujuza leo ni pamoja na haya. Young Africans kuzindua hamasa za wiki ya mwananchi hapo kesho, huku ikiwa imeshauza tiketi zote za VIPB. Simba Sports Club yasema ipo tayari kwa mapambano dhidi ya Yanga katika ngao ya jamii na mpinzani wake wa Simba Day. Na kocha Erik ten Hag ameshangazwa na kitendo cha uongozi wa Bayer Leverkusen kumfukuza kazi baada ya michezo miwili tu. Mwisho wa Mshike Mshike hii leo, kesho nayo ni siku. Uwe na usiku mwema. Jina langu ni Kennedy Moses.